Karibishe rafiki popote pale ulipo unapoendelea kusikiliza 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Mosha. Leo ni siku njema kwa sababu tunasonga mbele. Ni siku njema kwa sababu Mungu ametupa uzima. Yes, tumepata neema tena ya kuweza kuzungumza na Shamimu, na haya ambayo naenda kuyazungumza hapa ni yale ambayo Shamimu ameweza kunifikishia mimi, nami naleta kwako uweze kuyasikia kwa ukamilifu wake. Basi bila kupoteza wakati, siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama, lakini kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza unasikiliza, ili upate kuelewa zaidi, leo tuko sehemu ya 9. Tumeanza sehemu ya kwanza katika maisha ya Shamimu. Unaweza kupata nafasi ya kusikiliza simulizi ambazo zimepita zote, sehemu ya kwanza mpaka hapa tulipofika, kupitia pale YouTube channel yangu. Ukiingia pale YouTube andika Kijumbe Simulizi. Ukishaandika hivyo utaona mkasa wa Shamimu sehemu ya kwanza, sehemu ya pili utakuwa unasikiliza wewe mpaka ufike hapa ambapo tumefika sisi siku ya leo. Kama unatamani kusikiliza sehemu ambazo zimepita, unaingia pale YouTube. Ukishafika pale YouTube unaandika Kijumbe Simulizi, kisha zitakuja sehemu za simulizi za Shamimu, yes, mkasa wa Shamimu, sehemu ambazo zimepita, ili uweze kuungana na sisi sehemu ambayo tumefika, kwa sababu wiki hii tunakamilisha. Ndio leo tunapata nafasi ya kusonga mbele baada ya jana kukwama sehemu ambayo Shamimu aliweza kutuambia imefika nyakati yupo na shangazi yake wameenda Mombasa, na huyu ni shangazi yake ambaye alimtafuta Shamimu sana, na Shamimu alimjua shangazi yake huyu baada ya mama yake kumwambia kuna mtu atatutembelea, ndugu yako. Lakini kwa muda wote huo Shamimu alikuwa anaishi na mama yake. Mama yake pekee ndo alikuwa anampambania kuhusiana na masomo mpaka alipofika kidato cha 3. Shangazi ndiye akayemchukua Shamimu, na Shamimu akaamua kuambatana na shangazi yake pasipo mama yake kuridhia. Leo Shamimu anatuambia yuko na shangazi yake Mombasa. Hii ni baada ya kumaliza kidato cha 6, akiwa anasubiri sasa kwenda katika chuo ambacho shangazi yake amemwambia utaenda nje ya nchi kabisa. Shamimu anasema shangazi yangu ananipenda sana, ananipenda sana. Shamimu anasema baada ya kusikia mazungumzo kwa sehemu tu yalikuwa yanazungumzwa pale, shangazi pamoja na huyu mzee, huku tulipofika inaonyesha kuna kitu cha kuchunguzwa, kuna kitu ama kuna kazi inatakiwa ifanyike ili kuthibitisha kwamba inawezekana. Sasa mimi sijui, lakini shangazi akajibu hata hivyo amechoka, amepumzika. Anayezungumzwa hapa ni mimi. Na huyu mzee akawa anamwambia shangazi kwamba nimekwambia haitafaa, haitafaa, lakini inaonyesha shangazi akalazimisha. Huyu mzee akamwambia basi lazima tuchunguze kwanza, lazima tuangalie kwanza, inawezekana. Haya ni mazungumzo ambayo mimi niliyasikia na nikarudi chumbani baada ya kuona shangazi kama ananyanyuka. Basi mimi nikarudi chumbani kwangu upesi kupumzika. Ni kuhusu nini? Usiku unatakiwa ufanyike nini? Ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike usiku? Unajua, ghafla nilianza kupata uoga, nilianza kuogopa. Unajua kuogopa, nilianza kuogopa kweli. Lakini nikajiuliza, kwa nini namuogopa shangazi? Kwa nini naogopa mazungumzo ambayo nimeyasikia? Yaani nilianza kukosa amani ghafla. Najisikia tu nakosa amani. Nakosa amani. Sina raha, nakosa amani. Lakini najiuliza, kwa nini nakosa amani? Mbona ni mazungumzo tu nimeyasikia? Kuna kazi gani inatakiwa ifanyike usiku huu? Mimi sijui. Usingizi hauji. Ninashtuka, ninaogopa. Shangazi Akasukuma mlango wa chumba ambacho mimi nimelala, akaingia. Akaniambia, Shamimu, hujalala? Nikamwambia nimelala, lakini nimeshtuka tu. Shangazi akaniambia, umeshtuka kuanzia saa ngapi? Nikamwambia sasa hivi sijui nimeota ndoto. Shangazi akasema, mbona macho yako hayaonyeshi kuwa ni mtu ambaye alikuwa amelala? Unajua mtu akitoka usingizini unamuona kabisa machoni. Niambie ukweli mwanangu, ulikuwepo hapa chumbani? Nikamwambia ndio shangazi, nilikuwa hapa. Shangazi akaniambia, sasa pumzika, kesho tunaenda sehemu mapema, nitakwambia ni wapi. Nikamwambia shangazi, lakini najisikia kuogopa. Shangazi akasema, unaogopa nini? Mimi shangazi yako niko hapa, unaogopa nini? Nikamwambia shangazi, nahisi kama niko sehemu ya ugenini sana. Unahisi uko sehemu ya ugenini, lakini si uko na mtu anayekupenda. Mimi sina kupenda. Shangazi yako si nimekuleta huku? Shamimu, kuna watu wanatamani kupata nafasi ya kutembea, kutembezwa. Ushawahi kufika Mombasa? Si ulikuwa unasikia? Shamimu, umeshapanda ndege mara ngapi? Si ni bata hilo unakula tu. Unaogopa nini? Ni kwa sababu nakupenda mwanangu. Haya, lala hapo. Lala, upumzike, kesho tunatoka. Nikamwambia sawa shangazi. Shangazi akaniambia basi usiku mwema, mimi ngoja nikapumzike kwangu. Nikamwambia sawa shangazi. Mimi nikajifunika, yani nimejifunika kama vile kuku, yani nimejikunyata, ninaogopa kwa sababu nimesikia mazungumzo, kuna kitu cha kupima usiku. Huwezi amini, hata sikufumba jicho kabisa, sikufumba jicho mpaka kuna pambazuka, kuna kuwa kweupe. Shangazi akaja kama vile kuniamsha, kwa sababu nikisikia mlango unaguswa basi mimi najifanya nimelala. Shangazi akanishtua, akaniambia haya, amka, kumekucha. Nikamwambia sawa shangazi, ulisema leo tunatoka. Shangazi akasema hata hujaswaki, hata hujanywa chai, unataka kujua tu tunatoka tutaenda wapi? Kwanza ukiamka mwanangu unajiandaa, unajiandaa alafu tutazungumza. Haya, amka kwanza ukajiandae, unywe na chai, alafu nitakwambia tunaenda wapi. Basi mimi nikaamka kweli, nikajiweka sawa. Hii sehemu ni sehemu ambayo hakuna makochi. Huku vyumba, yani hapa wanaita ndo sebuleni, yani pamewekwa kama vile zulia. Yani pametandikwa kama mazulia ya, na mito mito imewekwa mito, imesambazwa mito, pako hivyo. Kwa hiyo nilipojiandaa nikamaliza, nikaja nikakaa hapa. Shangazi akaniambia vizuri, unaona sasa ushakunywa chai? Nikamwambia ndio shangazi. Nikamwambia shangazi, tunaondoka saa ngapi? Shangazi akasema sio sasa hivi, sio sasa hivi, tunasubiri kidogo muda ufike mzuri, saizi mapema sana. Nikamwambia kwani shangazi tunaenda wapi? Shangazi akasema Shamimu, Mombasa hii utaijua yote. Mombasa ushawahi kufika? Subiri, uko na mimi shangazi yako, nikikwambia tunapoenda utapajua? Si haupajui? Basi tulia. Muda ukazidi kusogea. Nikwambie kitu, hata kama ingekuwa ni wewe, yani mimi nilikuwa napata hofu sana, sijui kwa nini napata hofu, lakini nikizungumza na shangazi najiona, yani sitaki nimuonyeshe shangazi kuwa ninaogopa. Shangazi ananiambia vipi, uko poa? Namwambia niko poa shangazi, na natabasamu kabisa, lakini ukiingia ndani ya moyo wangu ninaogopa hatari. Muda ukasogea, muda ukasogea, nashangaa hatutoki. Ikafika mpaka jioni hatutoki. Naona watu wako bize, shangazi yuko bize, huyu mzee yuko bize, mimi nimeketi tu hapa, nimekaa tu hapa chini, naona wanaingia wanatoka.
Muda ukasogea zaidi, ikafika mpaka saa 2 za usiku. Namwambia shangazi, tunaenda tena au tumegairi? Shangazi akasema tunaenda. Nikamwambia shangazi, na kuuliza kwa mara nyingine, tunaenda wapi? Shangazi akasema naona unazidi kunisumbua. Haya, tunaenda shughulini, tumeandaliwa chakula huko, ndio tunaenda kula. Nikamwambia sasa shangazi, mbona muda umeenda sana? Na safari zetu zote shangazi huwa tunatoka mchana. Safari ya usiku shangazi hatujawahi kutoka mimi na wewe. Ndiyo maana nikakwambia Shamimu, tunaenda kwenye chakula, tumeandaliwa chakula. Huko na mimi shangazi yako. Una kingine? Nikamwambia hamna shangazi. Muda ukasonga zaidi. Nakumbuka ikafika mpaka saa 4 za usiku. Shangazi anasema safari ipo, ipo. Namwambia mbona hatuendi? Anasema bado muda, subiri. Nakumbuka siku hii ikafika saa 5 za usiku. Shangazi akanifata akasema haya, nenda ukajiandae tuweze kuondoka. Nikamwambia shangazi, mbona saa 5? Na wakati tunazungumza huyu mzee yuko hapa. Nikamwambia shangazi, mbona saa 5? Kama ni chakula tuwaambie tu watuletee hapa, lazima twende tukale huko, na mbona muda umeenda sana? Shangazi akaniambia, Shamimu, huku tofauti na Tanzania, huku ni tofauti na sherehe za kule. Huku watu wanaishi tofauti na huku matukio yapo pia tofauti. Kwa hiyo huku ndo kumekucha. Yaani saa 5 hii ukitoka huko nje kuna heka heka. Kaoge mwanangu, tuondoke, muda unazidi kwenda. Nikamwambia sawa shangazi. Nakumbuka sana siku hii, wakati nipo bafuni ninaoga, ghafla nilisikia kuna kitu kimenipitia. Yaani unajua, nikasikia kama vile kuna, yani ninaoga lakini nilisikia moyo wangu unakosa amani ghafla. Moyo unaenda mbio kweli, natetemeka. Ukiniambia maji ni ya baridi, hapana. Labda kuna baridi, hapana. Lakini najisikia hofu. Unajua kuna namna mtu unaweza kujisikia. Sasa sijui niiweke vipi hiki kitu. Yaani sijui ndo niseme ni pressure ama sijui niseme nini, lakini moyo ulikuwa unaenda mbio sana. Yaani mapigo ya moyo, alafu pia amani imekosekana. Hapa niko bafuni, lakini kuna kitu nikakumbuka. Huwezi amini, nilikumbuka kauli ya mama yangu kabisa, sijui kwa nini nimekuja. Nakumbuka nilisikia sauti ya mama yangu kabisa kwa mbali, yani nahisi ni kumbukumbu ama ni mawazo. Nakumbuka sauti ya mama yangu. Nakumbuka mama yangu akiniambia, Shamimu, mimi ni mama yako. Unafikiri shangazi yako anakupenda kuliko mimi mama yako niliyekuzaa navyokupenda? Shamimu, mimi nakupenda kwa sababu mimi ni mama yako. Na wakati ambao hawa watu wanakutaka ni wakati huu, lakini huwezi jua mimi nilivyopambana wewe. Nilipambana sana nikiwa mjamzito. Hawa watu walitaka nitoe mimba yako. Nyakati hizo shangazi yako na baba yako walinitafuta sana wakutoe katika tumbo langu. Lakini mimi nilipambana, nilijificha mpaka nikakuzaa. Nikafika nyakati nikapambana mpaka ukafika hapo ulipofika. Pengine ningekuwa si mama mpambanaji kutetea uhai wako, usingekuwepo hapa sasa hivi. Hao ni watu wabaya, shangazi yako hakupendi, sio watu wazuri kama mimi mama yako nilivyokutetea na kukuzaa. Sijui kwa nini nakumbuka sana, niko bafuni nakumbuka maneno ya mama yangu. Shamimu anasema nilipomaliza nilimkuta shangazi tayari yuko chumbani. Yaani nimetoka bafuni nataka nikajiandae, shangazi yuko chumbani. Shangazi akaniambia utavaa gauni hii. Nikamwambia shangazi, hii gauni ni ya nani?
Akaniambia hii gauni ni ya kwako, nilikuandalia kwamba utaivaa hii siku. Nikamwambia sawa, lakini mbona sio zuri sana? Akaniambia mambo ya fasheni haya, wewe unaweza ukaona sio zuri, lakini hebu vaa uone. Nakumbuka sana ile gauni ni gauni jeusi, jeusi kabisa, halina maua, halina nakshi nakshi, yani halina mvuto. Nikizungumza hivi nafikiri kuna mtu ananielewa. Yani unavaa gauni kama vile nimevaa kiroba ama nimevaa gunia, yani halina mbwembwe. Unajua mimi ni msichana, yani mimi ni binti, kuna mambo yetu tunapenda sisi, nakshi nakshi, maua maua. Hili jeusi ti. Shangazi akasema livaa hili, ndo fasheni hii, mambo ya huku Mombasa haya. Mombasa hii. Nikamwambia sawa shangazi, lakini niseme kitu, moyo wangu hauna amani kabisa. Lakini napozungumza na shangazi nina tabasamu kama lote. Sitaki nimuonyeshe shangazi kuwa sina amani, lakini ukweli wa moyo wangu hauna amani na hii safari ambayo tunaenda. Haya anatueleza rafiki anaitwa Shamimu. Kumbuka Shamimu katoka hapa Moshi Kilimanjaro, na Shamimu kwa makazi yuko Mwanga. Yuko Mwanga sehemu panaitwa Kituri. Ndio hapo ndipo anapopatikana Shamimu. Ni shauku yangu tunapoendelea kuyasikia haya leo, nitakupa utaratibu kwa sababu tunatamani sana kwa namna ambavyo uhalisia wa Shamimu kwa sasa hivi maisha anayoyaishi dhahiri kabisa anahitaji support na nguvu yetu sisi ambao tunasikiliza haya. Ndiyo, na tutapata nafasi ya kwenda kumtembelea Shamimu siku ya Ijumaa. Tuendelee kufuatilia taratibu tu. Shamimu anasema haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Shamimu. Shamimu anasema basi nikajiandaa tukatoka. Nakumbuka tulivyofika hapa sebleni tunataka tutoke. Nakumbuka sana nikamwambia shangazi, muda umeenda sana, sasa hivi ni saa 6, tunaenda wapi? Nakumbuka huyu baba, huyu mzee akamwambia shangazi, si nimekwambia? Si nilikwambia? Shangazi akamjibu akamwambia, naomba uniache, huyu ni mwanangu, naomba uniache tukatimize kila ambacho tumepatana. Umenielewa? Mimi nayasikia maneno haya, mimi sijui tunakwenda. Basi tukatoka, shangazi akanishika mkono akaniingiza kwenye gari na huyu mzee akafata. Lakini mzee huyu alikuwa anaonekana kama hana kabisa nguvu ya kwenda huko tunapotaka, yani naye ni kama mimi. Tulipoingia kwenye gari, huyu mzee akamwambia shangazi, lakini tuna nafasi ya kumsikiliza, kama hataki leo hata kesho tungeweza kwenda. Shangazi akasema nataka leo, nifahamu leo leo, kila kitu kikamilike leo. Mimi nipo kwenye gari, huyu ni shangazi yangu, shangazi ambaye ananipenda sana, hata mimi ninampenda sana. Shangazi ambaye amenipa mazuri mengi, amenisogeza na mazuri mengi ya kunipa furaha. Kama ni shule, nimesoma shule nzuri sana, na maanisha kidato cha 4, cha 5, hata cha 6. Shule nzuri sana. Siwezi kutaja jina la shule, lakini ni shule ambayo naambiwa inaongoza hapa Tanzania, na ni shule ya gharama sana. Huyu ni shangazi yangu, ninampenda sana, lakini moyo wangu una hofu kuelekea hiki tunachokielekea, sijui ni nini. Tukaingia kwenye gari tukaanza safari. Tulipoanza safari, shangazi ndani ya gari ananiambia, mimi ni shangazi yako, ninakupenda sana mwanangu, ninakupenda sana. Nikamwambia shangazi, mbona tunatoka usiku mwingi kiasi hiki, muda umeenda sana.
Shangazi akaniambia, unajua Shamimu, wewe unakuwa na sasa ni binti, ni msichana. Ukitoka kuwa binti utafikia hatua ya kuwa na mwenza wako. Sasa usipozoea safari za usiku, pia mitoko hizi zinaitwa outing, mitoko ya usiku hii. Lazima uzoee raha, kwa sababu sisi ni watu wa raha, pesa tunayo. Itafika hatua utakuwa na mwenza wako atakwambia mtoke. Wewe unataka mtoke mchana kama mtoto. Watu wazima wanatoka usiku. Mambo mazuri yapo usiku. Alikwambia nani mchana? Mchana jua linawaka, usiku ndo kiwanja cha watu wazima. Hii ni Mombasa bwana. Shamimu anasema tukafika sehemu. Shangazi akasema, Shamimu mwanangu, tumefika. Nikamwambia shangazi, sasa mbona sioni watu, sioni sherehe, sioni chakula? Shangazi akaniambia, nisikilize kwa makini Shamimu, wewe ushakuwa mtu mzima, nataka unisikilize kwa makini. Tukashuka kwenye gari, mimi, shangazi pamoja na huyu mzee. Yani tumefika sehemu, huu ni usiku, sehemu ambayo yani sioni meza, sioni nini, yani pametulia. Tuko watatu tu, tuko wenyewe. Shangazi akaniambia, kuna kitu lazima ukifahamu. Nikamwambia shangazi, sawa, huku ni wapi? Na mbona sioni chakula, sioni sherehe? Shangazi akaniambia, huku tumekuja kwa babako. Nikashtuka, kwa babangu? Nilishtuka kwa sababu najua mimi babangu ameshafariki na tumezika. Yaani shangazi alinipeleka nikaona kaburi la babangu. Lakini shangazi ananiambia tumekuja huku kwa babangu. Nikamwambia shangazi, babangu si amefariki? Huku kuna nini? Shangazi akaniambia, ndio maana nimekuleta huku. Kuna kitu lazima ukielewe. Babako hajalala vizuri. Nimekuleta huku, wewe ndo una funguo. Yaani wewe ndo una funguo. Na katika ukoo wote, kwa watoto wote, wewe ndo mtoto wa pekee wa babako. Wewe ndo unaweza ukafanya baba yako apumzike vizuri. Na kupumzika kwake vizuri ndivyo ambavyo vitu vyetu vitazidi kuongezeka, na maisha pia utayaendea maisha mazuri zaidi. Kwani ushaona maisha mazuri? Haya bado. Kwa hiyo wewe ndo mwenye funguo, na ndio sababu tuko hapa. Wewe utakapofungua na ukafanya baba yako apumzike vizuri, basi pesa, utajiri utaongezeka zaidi, na hata utakuwa na usalama wa maisha yako. Lakini usipofanya hivi, maisha yako yatakuwa hatarini sana, na utaishi maisha ya kukosa amani, maisha ya kukosa furaha, na hata yakapelekea hata kifo pia. Umenielewa mwanangu? Nikamwambia shangazi, nimelelewa na mama yangu, sikuwahi kufundishwa mimi mambo ya kishirikina. Shangazi, huu ni ushirikina, siwezi kufanya mambo kama haya, siwezi. Nawezaje kuzungumza na marehemu? Nawezaje kufanya mimi marehemu alale vizuri? Na huyo baba yuko wapi? Mbona simuoni? Na mbona tulisema tumeenda kwenye kaburi lake? Shangazi, mimi siko tayari. Shangazi akaniambia lazima ufanye hivyo, na mimi ndio shangazi yako. Nilianza kulia, machozi yalianza kunitoka. Nikamwambia shangazi, ina maana mimi nimeingia kwenye 18 zako? Mbona ulianza kunipa mazuri? Kumbe kila kizuri kinachokuja mwisho kinakuwa na ubaya. Shangazi, unataka nimwamini mama aliyokuwa ananiambia? Kumbe wewe una lengo zuri na mimi. Kwa nini umenileta huku? Nikasikia huyu mzee anamwambia, si nilikwambia? Shangazi akamwambia, we mzee, niache nifanye kazi yangu. Kazi yako utaifanya. Huyu ni mwanangu, hebu acha tuongee na mtoto. Nilikwambia kila saa, si nilikwambia kila saa, si nilikwambia.
Unazidi kumharibu mtoto, unazidi kuharibu na mchongo pia. Huwezi kazi unabidi uifanye. Sasa niache niongee na mwanangu. Shamimu, acha kulia, nyamaza. Mimi sio mtu mbaya na utakuwa salama. Nikamwambia shangazi, siwezi. Mambo mengi yanakuja kama mema, mambo mengi yanakuja kama mazuri. Umenipa mazuri mengi, vitu vingi vya gharama, kumbe ulikuwa unanitengeneza katika haya ambayo sijawahi kuyafanya, sijawahi kuyashiriki. Shangazi, naumia, sitaki. Shangazi akanambia utafanya, lazima, lazima. Huyu mzee akamwambia shangazi, nisikilize, tayari hiki ni kipimo tosha. Hii kazi haitawezekana kwa huyu, hata kama ni damu yake, haitafaa, haitafaa. Shangazi akasema, unataka uharibu mwenyewe. Unajua nimetumia gharama ngapi kumpata huyu mtoto? Unajua nimetumia namna gani mpaka kumpata alipokuwa amefichwa na mama yake mpaka kumfikia? Unajua ni vingapi nimevitumia? Vinawezaje kurudi? Alafu unaniambia vitu kama hivi. Mimi nayasikia haya, moyo wangu unapata woga, ninatetemeka, ninaogopa kweli. Shangazi yangu huyu, shangazi aliyenipa mengi mazuri, shangazi aliyeniambia mimi nastahili kuyaishi maisha mazuri, shangazi aliyenitoa kwenye mikono ya mama yangu, na mimi kwa ujinga wangu nikaachana na mama yangu. Hata sijui sasa hivi mama yangu anaendeleaje, kwa hali kwa zuri ama kwa baya. Mimi nikaambatana na shangazi. Haya ndo yanayokuja kunipata mimi Shamimu. Nakwambia haya, moyo wangu unauma. Shangazi akaniambia haya, akamwambia huyu mzee, fanya kazi yako, kitu kiko wapi, tunaingia wapi, tunaenda wapi? Nakumbuka huyu mzee akanifuata akaniambia, usiogope, usiogope kabisa. Haya yote yanatokea kwa sababu una nyota kali. Kati ya watoto wa baba yako, wewe ndo mtoto pekee ambaye unaonekana unaweza kulifanya hili. Wewe ndo unaweza ukaliokoa hili jahazi. Maneno haya huyu mzee ananiambia. Ananiambia unaitwa Shamimu. Nikamwambia ndio. Basi wewe ndo mtoto wa pekee na wewe ndo unaweza kulitenda hili kabisa. Na wewe ndo ulionekana una nyota, una kitu kinaitwa kibali. Ndo utaisaidia familia yote ionekane lulu, pesa ziingie, maisha yawe mazuri, kwa sababu wewe ndio unaonekana unang'aa, ndio maana ukatafutwa. Nisikilize, utaingia katika nyumba hii. Shamimu anasema nyumba sioni taa, hata huyu mzee mwenyewe yuko na tochi. Lakini akaniambia masharti yake, hutakiwi kuzungumza chochote tunapoingia humu ndani. Ni nyumba kubwa hii, hutakiwi kuongea chochote. Kama unaongea ongea hapa kabla sijafungua mlango kuingia humu ndani katika hili jumba. Shamimu anasema ninaogopa, yaani machozi yanatoka kama mvua. Nikamwambia mzee, mimi sikujui, lakini kama unaenda kuniua niko tayari. Shangazi ameamua kunitoa mimi. Huyu mzee akacheka akasema hapana, wanaotolewa huwa watolewi hivi. Kwa hiyo kama hamna swali huku ndani utakapoingia nitakuambia cha kufanya na usiache kukifanya hichi. Maana ukiacha kufanya hiki ambacho nakwambia ukifanye, basi utabaki humu, utapotelea humu katika hili jumba na hakuna atakaye kuona maisha yako yote. Stori yako itafutika. Maneno haya unayasikia ni maneno ya kutisha, ya kuogopa, lakini mimi ni maisha ambayo nimeyapitia hata nikapata uthubutu wa kumtafuta Kijumbe Brand, nikamuelezea, na hata sasa anasimulia safari ya maisha yangu. Haya anatuambia Shamimu. Shamimu anasema niliingia katika hili jengo, nyumba kubwa kweli, lakini ndani ni giza. Huyu mzee ndo amefungua hapa.
Shangazi tumemwacha nje. Nakumbuka tukaingia, huyu mzee akawasha tochi. Na hapa amewasha tochi baada ya kutembea humu ndani ya hili jumba kwa muda mrefu hatufiki. Amenishika mkono, tunasogea tu, lakini ndani ya hili jumba kuna baridi. Kuna baridi sana. Huyu mzee ananivuta tu, twende, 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 twende. Ikafika sehemu huyu mzee akawasha tochi. Masharti aliniambia nikiingia humu nisiongee chochote, nimsikilize atakachoniambia. Huyu mzee alipowasha tochi, nilichokiona katika nyumba hii, Mungu wangu. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Shamimu. Nikitazama time yangu imekimbia sana. Ni nini Shamimu amekutana nacho na nini ataambiwa akifanye? Naomba sana kesho tutakutana hapa kupata nafasi ya kuendelea zaidi, na ikiwezekana kati ya kesho ama kesho kutwa, basi tunamaliza safari ya Shamimu, na siku ya Ijumaa tutaweza kwenda anapoishi Shamimu. Na kabla tujafika nitakupa utaratibu wa kufanya kati ya kesho, nitakupa utaratibu, lakini cha kufanya sasa hivi endelea kusikiliza 98.7 Banana FM. Lakini pia kuna namna ambavyo utahitaji kufanya kitu kwa ajili ya Shamimu katika maisha ambayo anaishi hivi sasa. Mimi naomba nitakupa mwongozo na utaratibu siku ya kesho kabisa. Kwa sasa hivi endelea kufuatilia Instagram kurasa wangu pale, andika tu Kijumbe Brand pale Instagram, utanipata hapo, utanifollow na utaratibu nitaanza kuweka kesho, na hata picha ya Shamimu nitaanza kuiweka hapo kesho na utaratibu wote. Ingia pale Instagram ni follow kwa jina la Kijumbe Brand, andika Kijumbe Brand utanipata hapo, na mengi zaidi utapata hapo. Mimi nikushukuru sana, endelea kusikiliza 98.7 Banana FM. Kesho tutapata nafasi ya kusonga mbele zaidi. Hii ni simulizi nzuri sana, hupaswi kuikosa. Mimi naitwa Kijumbe Brand, nikutakie jioni njema.